Nini? Blacklist. Unajua Raymond Reddington. Yaani umpendi lakini unamuhitaji. Raila ndio hiyo sasa hiyo kitu. Yaani umpendi lakini unamuita.
Unamhitaji.
Sasa Sifuna ndio huyo, umpendi lakini unamuita.
Unamhitaji.
Oburu simpendi na simuhitaji. Hivyo it is that simple. Haumpendi na umuhitaji. Juu atakusaidia nini?
Hawezi.
Wacha nikuulize. Wanasemanga the strongest man is he who can stand alone. Speech ya Edwin Sifuna kwa matanga ya Raila alisema aje? Baba, mimi Edwin Sifuna sitakuwa among the people wenye watafanya nini? Kati ya Sifuna na hao wengine, nani amesaliti baba? Speech ya mwisho ya Raila Odinga ilikuwa nini? Who told you?
You.
Nani alikuambia? Ukisoma historia ya Raila Odinga wanasemanga nini? Alikuwa anabishananga hata na mama yake. Alikuwa akubalingi vitu. Unaona? Na mtoto mzuri ni ule mwenyewe hakubaliani na kila kitu yenyewe unasema. Juu siku nyingine utamwambia uwe mtu. So tunamaliza hivi. ODM bila Raila Odinga si ODM. Na Raila Odinga mwenye amebaki ni nani?
Sifuna.
Sifuna. Shida yenu ni kudhani ati Raila Odinga lazima akuwe Mjaluo.
Si ndio?
Raila Odinga hata kesho anaweza kuwa Mkikuyu. Kuna baada ya Sifuna kunaweza kuja tena jamaa mwingine tena Mkikuyu mwenye ako na hiyo spirit na aongoze hiyo ODM.
Gachagua anaweza kuwa yeye.
Hapana. Na nitakwambia kwa nini. Nitakwambia kwa nini. Kuna kitu lazima upitie ndio ufike hapo. Haiwezi kuwa ati wakati watu walikuwa wanateseka wewe ulikuwa saidia serikali. Alafu wewe ukinasikianga you cannot copy paste baba. Wacha niwaulize. Nyinyi mnajua kuweka detention 9 years inamaanisha nini? Unajua watu wanaongeanga ni kama huyu jamaa alitoka tu huko. Kuwekwa detention alafu mjaluo mwenzako ndiye anawekwa kutese Nyayo House. Na ukitoka hiyo Nyayo House umsamee na usamee mpaka huyo rais. Vile nyinyi mnaona kuna mwanasiasa ako na hiyo roho. So hiyo sio kitu enye unaamka na kufanya. You have to go through the fire. Kitu ilifanya Matiba akuwe Matiba ni uwezo ya kuamka na kuambia Moi, najua utanitesa, najua utaumiza biashara zangu, lakini mbaya mbaya. Wacha nikuambie, wanaume ni ule mwenye anakujanga ile wakati yenyewe mambo ni mbaya, si siku mambo ni mzuri. Umeelewa? Kama ningekuwa naonanga ati Oburu wakati Raila anafanya maandamano Nairobi, Oburu ako na ingine Busia. Ningesema yenyewe huyu jamaa naye. Ningewahi sikia ati Oburu kwa nomination ya ODM alishindana na mtu fulani. Ningesema yenyewe huyu jamaa ni mno. Hiyo ni direct ticket na maandamano huku. Hajawahi zoea kukua huko nje, ndio maana unaona akiwa kwa watu ni kama anachanganyikiwa, yani sio hiyo. Kuna kitu fulani na Raila.